Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote unavyohitaji: screwdriver, diski mpya na kofia ya kinga. Kumbuka pia kufanya uchunguzi wa bure ili kuona kama diski ya zamani inahitaji kubadilishwa. Umuhimu wa huduma ya kuchukua nyumbani ni kuwa unaweza kuwasiliana na wataalamu ili kukusaidia. Sasa hebu tuanze. Zima laptop, hakikisha laptop yako imezimwa kabisa. Ongeza kofia ya kuingia, weka kofia ya kinga ili kulinda vidole vyako na sehemu za ndani za laptop. Fungua kifuniko cha nyuma, tumia screwdriver kufungua vile vile vinavyoshikilia kifuniko cha nyuma. Hakikisha unaweka visanduku vya screws mahali salama ili usipoteze. Pata disko huru. Mara baada ya kufungua kifuniko, tafuta diski huru. Inapatikana kwa urahisi. Tenganisha disko huru, tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia diski kwa mahali pake. Baada ya hapo, kwa uangalifu, vuta diski ili kuitenganisha. Weka disko mpya, chukua diski mpya na uweke kwa uangalifu mahali ambapo diski ya zamani ilikuwa. Hakikisha screws zinashikilia diski kwa usahihi. Funga kifuniko cha nyuma, rudisha kifuniko cha nyuma na kuhakikisha screws zote zimerudishwa kwenye maeneo yake. Zima na angalia, washa laptop yako na angalia kama diski mpya inatambuliwa. Ikiwa inatambuliwa, umekamilisha mchakato. Kumbuka, huduma ya kuchukua nyumbani inapatikana ikiwa unahitaji msaada katika hatua hii. Bei kabla ya ukarabati inaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kuwasiliana na watoa huduma wa eneo lako. Usiogope kuuliza maswali ikiwa hujapata jambo lolote wazi. Tunatumai mwongo huu umekusaidia kuweza kutoa diski huru kwenye Lenovo IdeaPad 110 yako kwa urahisi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.